Nataka tujue tu kitu moja. Una umri wa miaka 92 na bado una nguvu zako, unatembea wala hushikiliwi na mtu na unapiga story kawaida. Nini siri ya mafanikio?
Ndivyo. Siri ya mafanikio, sikulewa pombe toka nimezaliwa, sikuvuta sigara toka nimezaliwa, na vyote vinatia ubovu mwilini.
Ndio.
Sijala wakati sio wakula. Saa 6:30, saa 7 kasorobo lazima nile chakula cha mchana. Saa hizi nimekusha kunywa kikombe kimoja cha chai na kiazi kimoja.
Ndio.
Saa 10 nipate refreshment, nipate maziwa ya moto au kahawa, ili jioni saa 2 napata chakula kidogo na lala. Mama akitaka akae, hakutaka ondoke. Wiki mara 2, wiki mara 3.
Hapa tunapozungumza ulibahatika kuwa na wake au mke?
Nilikuwa na wake wawili nikiwa niko Dodoma.
Ndio. Aha.
Chumba mke, chumba mke, chumba White Dent, chumba Black Beauty, chumba changu mimi, chumba cha watoto, chumba cha chakula, chumba cha wageni.
Sawa sawa. Aha.
Ninawapa zamu.
Ndio.
Black Beauty anakuja kwangu siku 2, anarudi chumbani kwake.
Ndio.
Mimi ndio niliowaoa. White Dent naye anakuja kwangu siku 2. Naam, anarudi chumbani kwake. Wiki na siku 7, siku 3 haji mtu, natia lisha kukutana nao tena, au sivyo watakuua.
Eh? Mzee Michuzi, nakushukuru sana.
Amin, asante sana.
Yaani kwa kweli story yako ni nzuri sana.
Amin.
Kahawa ushapata asubuhi ya leo?
Kawa sijapata.
Hii hapa mzee wangu inshallah.
Barakallahu.
Apige kahawa, apige kidogo, afu baadaye mimi nitakutafuta tupige story.